إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي وصية الأولين والآخرين. Ndugu zangu Waislamu, na baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na jambo zito nalo ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambao wamefaulu dunia hii na ndio ambao watakaofaulu yaum al-qiyama. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kunako jambo kubwa, tunakumbushana kunako jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifia wenye nalo ndani ya Qur'ani, akawaambia hao ndio wa kweli, nalo sio lingine ni jambo la kuhusiana na kusema ukweli. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a au yatuba alayhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia waja wake ni wale ambao waliolazimiana na ukweli, waliojipamba na ukweli, lengo si jingine ili aweze kuwalipa wale ambao ni wakweli kwa ukweli wao, na aweze kuwaadhibu wale ambao watakaokuwa na sifa ya uongo, sifa ambayo sio ukweli, sifa ambayo ni alama ya unafiki kwa mtu ambaye atakayejipamba na sifa ya uongo. Ndugu zangu Waislamu, ukweli huo ndio ambao tukamwokoa mja siku ya Kiyama na kutokana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ukweli una aina tatu. Unaweza kuwa na ukweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika unaweza kuwa na ukweli kwenye nafsi yako, kadhalika unaweza kuwa na ukweli na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuwa na ukweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha. Ama kuwa na ukweli kwenye nafsi yako, ilazimishe nafsi yako kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuwa na ukweli na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi uamiliane nao vizuri, jitahidi usiishi na waja wa Allah kwa uongo katika miamala yako, katika matendo yako, katika maneno yako. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, waman yuti' Allaha war rasula, na yoyote mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, minan nabiyina wasiddiqina washuhada, katika manabii na watu ambao ni wakweli na mashahidi.
Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza ukweli kuliko mashahidi, akionyesha kuwa maisha ya kuishi katika njia Allah subhanahu wa ta'ala ni magumu kuliko kifo katika kupambana katika njia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana unapoishi katika maisha haya, kulazimiana ukweli ni jambo lilokuwa kazi, ni jambo ambalo ni ngumu, ni tofauti na kwenda jihadi, kiasi ambacho utasikia leo kila mmoja akinadi kuwa yuko na uwezo wa kwenda jihadi, ana uwezo wa kupambana na maadui, lakini ukimkagua mtu huyo utamkuta ni muongo katika miamala yake na watu, utamkuta ni muongo katika maneno yake, utamkuta ni muongo katika matendo yake, kwa sababu ukweli ni jambo ambalo ni ngumu, jambo ambalo hawalitekelezi jambo hilo la ukweli isipokuwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatu sidqi, na hakika ya ukweli, la tadhharu illa inda shadaidi, mara nyingi haudhihiriki isipokuwa wakati wa matatizo. Ili umkute mtu ambaye anasema ni mkweli na kujinadi, msubiri siku ambayo amefikwa na matatizo, amefikwa na misukosuko, hapo ndio utamjua kuwa fulani kweli ni mkweli wa kweli. Wa hina yatasaqatu an-nasu fil fitan, na wakati ambapo watu wameingia kwenye mambo ya fitna, mabalaa mbalimbali yanazuka usiku na mchana, wakati huo wa kweli wanajulikana na waongo wanajulikana. La yanju minha illa thabituna sadiqun, hakuna wenye uwezo wa kusalimika na fitina hizo, hakuna wenye uwezo wa kusalimika na balaa hizo isipokuwa wale ambao waliothibiti katika ukweli. Qala subhanahu wa ta'ala, anasema Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya Qur'ani, hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, je, wanadhania watu wa kuwa wataachwa bure bure hali ya kuwa hawapewi mitihani? Kwa hakika tutawapa mitihani wale ambao tuliwapa mitihani wale ambao waliokuwa kabla yao. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atajua ambao waliokuwa ni wakweli katika mitihani hiyo na atajua ambao ni waongo. Wakati wa misukosuko ndio wanapambanuka watu ambao ni wakweli, wakijitofautisha na watu ambao ni waongo katika matendo yao, ni waongo katika miamala yao, ni waongo katika kauli zao. Kadhalika daraja la as-siddiqia, daraja hili la ukweli, katika daraja ambalo ni kubwa, nalo daraja ambalo linaashiria ikhlasi ya mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na unyenyekevu wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidqi, jilazimisheni na kusema ukweli, fa inna as-sidqa, kwa hiyo ni hakika ya ukweli, yahdi ila albirri, unamuongoza mwenye nao kwenye wema. Wa inna albirra, hakika wema, yahdi ila aljanna, unamuongoza mwenye nao kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yazalu ar-rajulu, hata acha mtu yasduqu, akiwa akisema ukweli katika maisha yake, akisema ukweli katika maneno yake, akisema ukweli katika matendo yake, akisema ukweli katika miamala yake baina yake yeye na watu, hatta watahara sidqa, na akajipamba na ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka nafikia hatua mtu huyo anaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa fulani bin fulani ni mkweli. Kadhalika hivyo hivyo kinyume chake, hata acha mtu akijipamba na uongo, akiamiliana na watu kwa maisha ya uongo katika maneno yake, katika matendo yake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamwandika huko kwake kuwa fulani bin fulani ni muongo. Wasidqu amalun dhahirun wa batinun, ukweli enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kuwa ni tendo ambalo linadhihiri, kadhalika ni tendo ambalo linakuwa ndani ya nafsi. Wa athna Allahu ala sadiqina bi'amalihim, na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia wale ambao ni wakweli katika matendo yao. Qala subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amana billahi wal yawmil akhir, yeyote atakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala akaiamini na siku ya mwisho, wal malaikati wal kitabi, kadhalika kaamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaamini kitabu chake ambacho amekiteremsha kwa mtume wake Muhammad, wan nabiyina, kadhalika kaamini manabii, wa ata almala ala hubbi, akanatoa mali zake ambazo Allah amemruzuku kwa kupenda kwake.
Dhawil qurba, akawa anawapa wale ndugu zake wenye ukaribu, waliyatama na mayatima, walmasakini na masikini, wabna sabili, na wale ambao waliokatikiwa na njia, wasailina, na wale wanaoomba, wa fi riqabi, na wale ambao wapo katika matatizo na changamoto mbalimbali, wa aqama salata wa ata zakata, na akawa ni mwenye kusimamisha swala, akawa ni mwenye kutoa zaka, walmufuna biahdihim, na wale wenye kutekeleza ahadi zao ambazo wameahidi, idha ahadu, pale ambapo wanapoahidi, wasabira fil basai, na wale wenye kufanya subira katika matatizo, wadharai, na matatizo na majanga mbalimbali, wa hina albas, na wakati wa changamoto, ulaika alladhina sadaqu, hao ni wale ambao waliokuwa ni wakweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio ukweli wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia wenye nao kwa hao ndio waliokuwa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa sifa za ukweli, yatmainu ilaihi alqalb, moyo unakuwa unapata utulivu. Wajidu indahu sukunan wartiyaha, na mtu mwenye ukweli anapata raha katika mwili wake na katika moyo wake. Walkadhibu yujibu lilqalbi ittiraban wartiyaba, na uongo unampelekea mwenye nao akahisi katika nafsi yake majanga na msongamano na kugongana kama maisha yake yanakuwa hayaeleweki, kwa sababu anasema uongo, kwa sababu anaamiliana na watu kwa uongo, kwa sababu anamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala katika miamala yake. Qala sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wa Allah, da'a ma yaribuka, acha yale ambayo yanakupa wasiwasi, ila ma la yaribuka, na uyafanya yale ambayo hayakupi wasiwasi. Fa inna sidqa tumanina, hakika ya ukweli unaleta utulivu. Fa innal kadhiba riba, na uongo unaleta wasiwasi, uongo unaleta matatizo, uongo unaleta hofu kwa mtu. Utampata mtu anaishi na watu kwa maisha ya uongo mpaka anafikia wakati, kwa sababu ameshasema uongo sana, hatamani tena kuonana na watu, kwa sababu ameshaahidi hatimizi. Aisha kopa vya watu na akapata pesa ya kulipa, hakulipa. Inafikia watu, mtu huyo anakimbia watu. Kwa nini? Kwa sababu uongo ndio ulimfikisha hapo. Unamweka katika hali nzito, hali ya matata, hali ya kuhisi kwamba yuko upweke, kwa sababu amezoea kusema uongo, amezoea kudanganya watu katika miamala yake. Waman lazima sidqa wal bayan, na yule ambaye atakalazimiana na ukweli na kubainisha jambo lake na hali yake, burika lahu fi dinihi wa dunyahu, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atambariki katika dini yake na dunia yake. Qala ba'dhu salafi, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, maftakhara tajirun saduqun, kamwe mfanyabiashara ambaye ni mkweli hajawahi kufilisika, hajawahi kupata hasara, hajawahi kurudi kwenye ufakiri. Mfanyabiashara ambaye ni mkweli anaishi na watu, anaamiliana na watu katika biashara yake na hali ya ukweli, abadan Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamuinua, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaweka baraka katika biashara yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, albay'ani bil khiyari, wafanyabiashara wawili wapo katika khiyari, ma lam yatafarraqa, maadamu hawajaachana. Fa in sadaqa wa bayyana, ikiwa wanasema ukweli wakati wanafanya biashara na wakabainisha hali ya biashara yao, burika lahuma fi bai'ihima, hawa watu hawa watabarikiwa katika biashara yao. Wa in kadhaba wa katama, na ikiwa watasema uongo katika biashara yao na wakaficha uhalisia wa biashara yao, muhikat barakatu bai'ihima, Allah ataondosha baraka za biashara yao. Haya ndio madhara ya nini? Ya uongo. Pamoja kuwa tuona wakati huo umemdanganya mtu katika biashara mathalan kuwa umenufaika, lakini kwa uhalisia wa jambo umeangamia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akiondosha baraka katika kitu, kitu hicho kinaangamia. Utajiona wakati huo umepata faida ya 2000 kwa sababu umesema uongo, lakini subiria hasara itakayokujia, hutajua Allah subhanahu wa ta'ala umeipata kwa ajili gani, amekuletea kwa sababu ipi. Kumbe kwa sababu tu, kwa sababu unafanya biashara na watu kwa uongo. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, tujitahidi kuwa kweli katika miamala yetu, tujitahidi kuwa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Tujitahidi kuwa kweli katika kauli zetu na matendo yetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubariki katika mambo yetu. Fa fi yaumi alqiyama la yanfa'u al-'abda illa sidquhu, siku ya kiyama hakuna kitakachomnufaisha mja isipokuwa ni ukweli wake. Fasidqu tamayyaza ahlul jinan min ahli an-niran, kweli ndio ambao tukaweza kutofautisha watu wa peponi kutokana na watu wa motoni. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, qala Allahu hadha yawmun yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia siku hiyo, siku ya Kiyama, anawaambia watu ambao ni wa kweli, hii ni siku ambayo ukweli unaonufaisha wale ambao ni wa kweli, watapata pepo ambazo chini yake inapita mito. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawagawa viumbe wake katika aina mbili, suadaa wa ashqiya, wakawa ambao ni waovu, wakapatikana ambao ni wema. Fajala suadaa hum ahli sidqi wat tasdiq, akajalia wale ambao ni wema ndio watu wenye kuongea ukweli, ndio watu wenye kulazimiana na ukweli, ndio watu wenye kusadikisha yale ambayo alikuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waja'ala al-ashqiyaa hum ahli al-kadhib wat-takdhib, na akajalia wale ambao ni waovu ndio watu wa kusema uongo, ndio watu wa kupinga maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiangalia au ukitaka kujipima kwa wewe Allah amekuweka nafasi gani, jiangalie katika miamala yako, jiangalie katika maneno yako, jiangalie katika matendo yako, ni vipi unaishi na watu. Ikiwa unaishi kwa uongo, basi jua Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuweka katika watu waovu. Mpaka kafikia hatua mtu akapata picha ya kuwa haiwezekani kuishi bila ya uongo, lazima udanganye ili mambo yaende. Baadhi ya watu wakasema biashara haiwezekani kufanyika, lazima utie kidogo na uongo. Huku ni kudanganyika, huku ni kupotea kwa hali ya juu. Allah Waislamu, tujitahidi turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulazimiane na ukweli. Ukweli unamuokoa mtu katika wakati ambao yeye hakutarajia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam الهادي إلى رضوانه. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم مرة ثانية ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن المتقين قد فاز. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kwa mara ya pili na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wacha Mungu ndio watakaofaulu. Wacha Mungu ndio ambao wamesalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali tunaendelea kukumbushana na tabia, kukumbushana na kiumbe ambacho kiumbe hicho mtu atakapoweza kujipamba nacho atasalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika mjitahidi kuwa pamoja na wakweli. Wa qalbu as-sadiqi mumtali'un binuri al-imani wal yaqini, na moyo wa mtu ambaye ni mkweli huwa umejaa na nuru ya imani na yaqini, huwa hauna wasiwasi na mambo mengine. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema Imamu Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, almuridu as-sadiqu birizqihi yarzuquhu Allahu fahman fi kitabihi wa sunnati rasulihi, yule ambaye anakusudia ukweli akari mwenye kujipamba na ukweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anamruzuku ufahamu katika kitabu chake na ufahamu katika sunna za mtume wake. Waman talaba Allah bisidqi, na yote ambaye atakayemtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ukweli, A'tahu min mir'ata yubsiru fiha alhaq wal batila, Allah atampa kioo, kioo hicho kimwangazia haki na batil. Tunapata kuona kuwa ukweli ni sababu ya mja kuongoka, ukweli ni sababu ya mja kupata nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuru hiyo ambayo tukaweza kumwangazia akaweza kujua hili ni jambo la haki na hili ni jambo la batili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina amanu, hakika waumini wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi, na wakamwamini mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wakawa hana wasiwasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala wakawa hana wasiwasi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, kadhalika wakapambana kwa kupitia mali zao na nafsi zao, fi sabilillahi, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humus sadiquna, hao ndio wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kuwasifu waja wake ambao ni wa kweli. Wasadiquna ma'a Allahi, na wale ambao ni wa kweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, la yantadhiruna almadiha wal itra, sifa yao huwa hawasubiri sifa za watu, wala yubaluna bishuhrati wal adwa, wala wao huwa hawajali kufahamika, huwa wanafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'ani, innama nut'imukum liwajhi llah, hakika sisi tunakulisheni kwa kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, la nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaraji kutoka kwenu malipo wala shukurani. Inna nakhafu min rabbina yawman, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, wanasema sisi tunaogopa siku ambayo itakuwa ni nzito, siku ambayo nyuso za watu zitakuwa zimejikunja. Hii ndio sifa ya waumini ambao ni wa kweli. Wanapofanya mambo, wanapotoa sadaka, wanaposaidia watu, huwa hawasubiri sifa za watu, hawasubiri kusifiwa, lakini maneno yao wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakulisheni kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa wanamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake aweze kuwalipa, wakiamini ya kuwa malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio malipo ambayo yasiyokuwa na mapungufu. Ibadallah, aljazao min jinsi al-amal, ni waja wa Allah tambueni ya kuwa malipo siku zote huwa yanaendana sambamba na matendo uliyoyafanya. Faman sadaqa ma'a Allahi ataahu Allahu ala hasbi sidqihi, yule ambaye atakuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamlipa sambamba na ukweli wake. Qad jaa arabiyu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa amana bihi, akawa amemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma kanat ghazwatun, pindi ilivyokuja wakati wa vita, ghanima an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume amepata ghanima kutokana na vita hivyo. Faqasama lahu min al-ghanima, Mtume akawa amemtengia fungu mbedui yule, akampa katika zile ghanima. Faqala al-arabiyu, akasema yule mbedui kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ala hadha ittaba'tuka, mimi sijakufuata kwa ajili ya hivi, sikusilimu kwa ajili ya kupata vitu hivi, walakin ittaba'tuka ala an urma ila hahuna, lakini mimi nimekufuata kwa ajili nifikishwe mahali hapa. Wa ashara ila halqihi, akawa ameashiria kwenye koo lake, yani alimfuata Mtume sallama ili aweze kuuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bisahamin faamutu faadkhulu aljanna, sasa mimi nimekufuata ili niweze kutupwa mahali hapa, niweze kuuawa kwa mkuki ambao utakaoingia kwenye moyo wangu, niweze kufa niingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mtu huyu alivyokuwa mkweli na nafsi yake, mwangalie mtu huyu alivyokuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anampa haki yake ya ghanima, anaikataa, anamwambia ya Rasulullah, sijakufuata kwa ajili ya hiyo, sijafuata mali kwako, nimefuata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nataka nife katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, tujitahidi kuwa ni wa kweli, tulazimiane na ukweli,